Mtume akasema, almar'u ma'a man ahabba, mja ataishi na yule anayempenda. Kumbe jambo si taa tu, si kusali tu, si kufunga tu, si kutoa zaka tu. Unawapenda watu wema? Ukiwa unawapenda watu wema, utaishi nao, ndo majirani zako peponi. Ikiwa unawapenda hao, ndio utakuwa majirani zako peponi. Naomba tusibabaishwe na maneno yanayosemwa na wengine kwamba kumpenda Mungu na mtume ni kutekeleza yaliyoamrishwa na Mungu na mtume. Hapana, kumpenda Mungu na mtume sio kutekeleza yaliyoamrishwa Mungu na mtume. Kumpenda Mungu na mtume ni jambo peke yake, na kutekeleza yaliyoamrishwa na Mungu na mtume ni jambo peke yake, haliambatani hili na hili, lakini yakiambatana jambo linakuwa zuri zaidi. Ikiwa unatekeleza, ikiwa unapenda halafu na ukatekeleza yale anayoyataka mpenzi wako, nafikiri mahaba yanawika zaidi. Ukweli ni kwamba sisi amali zetu duni sana, matendo yetu ya kiibada ni duni sana, asijivune mtu. Lakini kuna uwezekano wa sisi kumpenda mtume ukawafikia walioonana naye. Inawezekana, inategemea moyo wako umetaalaq namna gani na huyo mtume. Unaweza ukawapenda masahaba wa bwana mtume ukawapita watu wengine waliokaa nao masahaba wa mtume. Inategemea moyo wako umetaalaq vipi na hawa masahaba wa bwana mtume. Lakini kufanya kama walivyofanya masahaba, hiyo ni mustahili, haiwezekani. Mtume amesema, msiwatukane masahaba zangu, kwa sababu kibaba chao mtu lau kama angalitoa mlima wa dhahabu, mlima wa Uhud za dhahabu, dhahabu yenye ukubwa wa mlima wa Uhud, hawawezi kulingana walichokitoa wao kibaba chao au nusu kibaba chao. Yaani kibaba alichotoa sahaba ni bora kuliko dhahabu yenye ukubwa wa mlima wa Uhud. Huyo mtu utamfikia huyo? Lakini Mungu na mtume wametupa njia ya kuwafikia hao, si kwa matendo, kwa mapenzi. Tukimpenda Mungu na mtume kikweli kweli, na tukawapenda masahaba wa bwana mtume kikweli kweli, na tukawapenda watu wema tulio nao, wapo baina yetu watu wema, tukawapenda kikweli kweli, japokuwa hatuko katika uwezo wa kufanya matendo yao, lakini wao wakifika huko peponi na sisi tutakuwa jirani zao. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi ghafiri dhanbi wa qabili at-tawb shadidi al-iqabi dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu, tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na masahaba wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunasali tarawih na Mtume na masahaba wamesali tarawih. Lakini hebu tutizame baina ya tarawihi yetu na tarawihi yao. Wao masahaba wa Bwana Mtume na Mtume walikuwa wanasali nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tena rakaa 11, 8 witri 3. Halafu ikaja Sayyidina Umar akaongeza zikawa 23, akaongeza na qiyamul layl ikawa 36 pamoja na witri. Sayyidina Umar akawaambia, jamani, punguzeni kisomo, ongezeni rakaa. Kisomo kilikuwaje? Kisomo cha Mtume na masahaba zake, rakaa ya kwanza kaito katika hizo rakaa 11 ambazo hivi sasa zimekuwa eti ndio zenyewe na rakaa 23 sizo. Huo mchezo huo. Hivi sasa hivi rakaa 23 ndo zenyewe, 11 sizo. Ingalikuwa rakaa 11 ndo zenyewe, ingawa ndizo alizoziswali Bwana Mtume, asingeacha Umar, asingeacha Uthman, asingeacha Ali, wasingeacha as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wakakimbilia kwenye rakaa 20 na kitu mpaka rakaa 40. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu rakaa moja kisomo chake rakaa moja tu baada ya surati al-Fatiha, surati al-Baqara yote, suratu Nisa yote, suratu Ali Imran yote. Hicho ndo kisomo chenyewe. Naambia akenda kurukui inakuwaje? Mtume na masahaba zake wakirukui, muda wa kukaa pale katika kurukui ni ule muda uliosoma hizi sura zote tatu. Muda. Naambieni, kwa hivi viuno vya Profesa Janabi nani anaweza? Maana viuno hivi tunahimizwa tule ulaji wa kiafya na Profesa Janabi. Haya, labbaika Profesa Janabi wasaadaika. Lakini kuna mambo mawili. Tarawehe yenyewe hiyo ya Bwana Mtume na masahaba zake mpaka kufikia rakaa 11, wakimalizaga alfajiri iko milangoni, wanahimizana lete daku, lete daku ili nani. Ni nani leo hapa anaweza akasali tarawihi mpaka karibu na alfajiri? Kwa usalafi huu wa sasa haiwezekani, na waliujua masahaba kwamba haiwezekani, ndio maana wakaweka rakaa 23 mmalize mkalale, kwa sababu kuna Profesa Janabi anakuja na ulaji wenyewe utakuwa ndio hivyo hivyo, kwa sababu afya zenu mgogoro kwa wakati huo. Masahaba alhamdulillah walikuwa na afya nzuri. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum. Nani leo ashiddau ala alkuffari hapa? Hakuna. Aliyekuwa ashiddau ala alkuffari anyoshe kidole.
Aliyekuwa ruhamau bainahum hapa leo aonyeshe kidole kama yupo. Masahaba wameweza hivyo kwa sababu ya hilo. Walikuwa ashiddau ala alkufari, ni watu kweli, maana wana moyo, sio mabausa. Bausa hawezi kuswali tarawih, lakini walikuwa na nguvu za moyo, nguvu za imani. Wanasimama nyuma ya Bwana Mtume mpaka na mikongojo, wanasimama nyuma ya Bwana Mtume mpaka kwa kamba. Nguvu ya imani leo haipo. Leo kuna kula tu, nguvu ya kula alhamdulillah ipo, mpaka Profesa Janabi anatuonea huruma, na watu wanamkejeli, wanamwekea mwanamke bonge kama hapa, na wanaweka picha yake hapa, wanamwambia Profesa Janabi, huyu atawezekanaje kwa ulaji huo? Wallahi watu bwana wanamkejeli hapa, na msimkejeli yule, anatuongoza, anatusaidia yule. Tunakula ovyo, tatizo tunakula ovyo. Ndugu zangu, tunaposema tuwaige na katika matendo as-salafu salihi hatuwawezi, lakini tukisema tunawapenda as-salafu salihi inawezekana. Mimi ninachagua kuwapenda as-salafu salih kuliko kuwaiga katika matendo. Mie siwezi. Hata huu ulaji anotuambia tule Profesa Janabi, mie siwezi. Kuna ndoa hapa zimeolewa tarehe mwezi 29 Shaabani, baligh na baligha wameoana, baligh na baligha wameoana. Hivi hao wale tende mbili na maji kidogo, haya lile jambo lao litafaa kwa tende mbili na maji ile? Hebu tena, wana jambo wale, wana shughuli, kila mmoja na hamna mwenziwe, kwa tende mbili na maji na kihogo kidogo na yani aguseguse tu jambo lake. Je, sasa hivi nimetoka hapo mtaani hapo, nimetoka kuongea na bwana harusi mmoja kaoa naye hivi karibuni, sijaonana naye, nimekwenda kumpongeza. Nikamwambia nimesikia umepata homa. Baba, nimepata homa. Hiyo homa ya nini? Akanambia nilipania, nilikuwa nimeingia jambo kwa kisasi, muda mrefu sijaoa, sasa nimekutana na jambo hilo, ndo homa hiyo. Nikamwambia pole mwanangu. Haya, mtu sasa homa tu, harusi hiyo anapata na homa. Sie tutaweza wapi watu wazima? Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.